Haya ni maombi ya kushughulikia ndoto yako. Wengi tumekuwa tukiota ndoto, lakini tunashindwa namna ya kuzishughulikia ndoto zetu. Lakini tunaona kwenye kitabu kile cha Daniel ile sura ya 2 mstari wa 16, tunaona Daniel anaomba kwa habari ya ndoto, na hii ndoto aliota mfalme Nebukadreza. Wengi mkisoma habari hii mtatambua kwamba aliota ndoto kisha akaisahau, na akaita waganga na wachawi wamletee tafsiri, wamkumbushe kwanza na kumpa tafsiri, lakini wote walishindwa, wakasema jambo kama hili halijawahi tokea kwao na hawezi. Lakini walipomwita mtu mmoja Nabii Daniel, ndipo tunaona Daniel anamuomba mfalme kwamba na kuomba unipe nafasi nimwombe Mungu ili anipe tafsiri yake. Kumbuka kwanza hiyo ndoto imesaulika, lakini pia inahitajika atoe tafsiri. Sasa hebu tukasome kile kitabu cha Daniel sura ya 2 mstari wa 16. Basi Daniel akaingia kumuomba mfalme ampe muda. Unaona? Kwa Daniel pamoja kwamba hakujua cha kufanya, ila alijua katika maombi kila unachokihitaji kipo. Alijua kupitia maombi chochote unachokihitaji yamkini haukioni, lakini maombi yana uwezo wa kuleta kitu ambacho hakionekani. Sasa akamwomba mfalme kwamba mfalme, wewe cha kufanya nipe muda. Na kweli tunaona baada ya hayo Daniel akaja kufunuliwa ile ndoto na tafsiri yake. Sasa somo linasema maombi ya kushughulikia ndoto yako. Kwa nini kuanza kuomba tafsiri kabla ya kwenda kushughulikia ndoto yako? Ni kwa sababu umeota ndoto na hujui ni inaashiria mabaya au mazuri. Ndoto zingine ni nzuri kwa muonekano, lakini kumbe zimebeba tafsiri mbaya. Ndio maana unasoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 40, utasoma ule mstari wa 7 mpaka 23, utaona kulikuwa na watu wawili wameota ndoto. Mmoja ameota ndoto ameshika divai na anampa mfalme, anamnywesha mfalme. Na kumbuka huyo mtu yuko gerezani. Lakini mwingine akaota amebeba mikate kichwani kwake. Wakati wanaomba tafsiri kwa Yusufu, akaanza na huyu ambaye alikuwa anamnywesha mfalme. Na kwa kuwa tafsiri yake ilikuwa nzuri, yule ambaye aliota amebeba mikate kichwani kwake akaona kumbe ndoto hii tafsiri yake ni nzuri, kumbe na kwangu itakuwa na tafsiri nzuri. Ile tafsiri kumbe ilikuwa inamaanisha baada ya siku tatu huyu bwana atakatwa kichwa chake na mfalme, atauawa mbele ya mfalme. Lakini ona, ni ndoto ambazo zinaonekana ni njema, lakini tafsiri yake ni mbaya. Na pengine huyu mtu asingepata tafsiri, angekufa pasipo taarifa. Kwa sasa nasema alikufa na taarifa, na pengine alipenda kifo chake. Kwa nini? Kwa sababu aliambiwa ukweli kwamba siku ya tatu utakufa. Alijua tafsiri ya ndoto yake na kweli akachinjwa kichwa. Ni kwa sababu aligoma kufanyia kazi ndoto yake. Na pengine ndio maana anasema yako maombi ya kuomba kushughulikia ndoto yako. Kuna ndoto zinahitaji kwenda kutaka msaada kwa mtu, lakini kuna ndoto zinahitaji maombi. Aidha maombi ya kuthibitisha ama kubatilisha hiyo ndoto ya kwamba haitatokea kwangu. Sasa pengine umepata tafsiri ya ndoto yako ya kwamba ni ndoto mbaya, basi ingia kwenye maombi, na pengine haujui kuomba, lakini pengine anza na kumshukuru Mungu kwa ajili ya kukuletea hiyo ndoto. Mimi nasema hata kama atakayethibitisha hiyo ndoto ni shetani, ni ndoto mbaya, lakini Mungu ndo amekufunulia uone huo ubaya. Sasa unaanza kumshukuru Mungu. Mungu, asante, umenifunulia ambayo adui anayapanga kwenye ulimwengu wa roho, ninakushukuru. Mungu, ninakuomba nisamehe dhambi zangu, unisamehe dhambi zangu, ufute makosa yangu. Baadaye unaanza sasa, kwa jina la Yesu Kristo ninafuta hicho nilichokiona kwenye ndoto yangu. Ninafuta, kama umeona ajali, nafuta roho ya ajali kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa ndugu zangu na jamaa zangu. Kokote ambako ajali imeandaliwa naifuta. Hiyo mauti niliyoiona kwenye ndoto, mtoto wangu anakufa, shangazi yangu anakufa, ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Haitatokea kwetu, haitatokea kwenye ukoo, haitatokea kwenye maisha yangu. Ninakataa. Unaanza kukataa, unaanza kutabiri, kufuta. Ninafuta, ninafuta, ninafuta. Na ukishafanya hivyo, utakuwa tayari umefuta ujumbe huo na hautatimia kwako kwa jina la Yesu Kristo. Lakini yupo yule ambaye anasema ndoto yangu ni njema, umepata tafsiri ni njema, basi wewe shukuru Mungu. Anza na kumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya ujumbe huu umenifunulia Bwana, ninakushukuru. Asante Bwana Yesu. Mungu ni rehemu, unitakase, unisamehe. Ndipo naanza kuomba, Baba, kwa jina la Yesu Kristo ukathibitishe nilichokiona. Ninaachilia nguvu ya kuthibitisha, ninaachilia uweza wako ukathibitishe, malaika wako akathibitishe.
Hilo gari nililoliona kwenye ndoto naendesha gari, Bwana majeshi kathibitike. Ninaita hilo gari ikawe waziwazi, nikalimiliki. Hiyo nyumba nzuri niliyoiona kwenye maono, Bwana Yesu ikathibitike kwangu. Ndivyo ikawe Bwana, asiwe kwa kuzuia, kwa jina la Yesu Kristo ikatimie upesi. Rimo shakara baba baba. Unaomba, unaomba, ukilizika basi unamshukuru Mungu kwamba tayari Mungu atakwenda kuthibitisha. Na usiache, endelea kuomba hivyo kila siku, unapolala, unapoamka, endelea kukiri. Kama ni mema umeona, endelea kuyakiri ya kwamba mimi ni tajiri. Kama nilivyoona kwenye ulimwengu wa roho nimeshika fedha, mimi ni tajiri. Hizi fedha nitazishika waziwazi kwenye ulimwengu wa mwili, nitamiliki makampuni, mimi ni tajiri. Unaendelea kukiri kila siku. Pengine hata watu waambie, wanakuona umevaa ndala zako barabarani, waambie ninyi hamuoni sawa sawa, mimi ni tajiri, mimi najiona naendesha ndege. Waambie, watakucheka, lakini wakikumbuka ukianza kuendesha ndege, si watakumbuka maneno yako. Kutakuwa ni ushuhuda mkubwa. Barikiwa sana mtu wa Mungu, usiache kutufuatilia, subscribe Prophet Mwamba Online TV. Utafanyika baraka sana kwenye familia yetu. Amen.